Mtangazaji wa Mshikemshike Viwanjani na vipindi vingine vya kimichezo wa Azam TV, Hasheem Ibwe, leo amefunga ndoa na Bi Nasra Ally Salim, na hichi ndicho ambacho amekizungumza mara baada ya kufunga ndoa katika msikiti wa Shekhat Hisa uliopo Magomeni jijini Dar es Salaam. Ndoa hiyo ilifuatiwa na sherehe ya ndoa iliyofanyika usiku huo ikijumuisha ndugu wa upande zote mbili za bwana na bi harusi.
Kwa sababu kuna nyakati zinafikia inabidi ufanye maamuzi ambayo unahisi yanaisawajisha nafsi yako na kumfurahisha ambayo umechagua kudumu naye katika haya maisha ambayo tumeingia sasa hivi. Hakuna anayechagua kuzaliwa, hakuna anayechagua kufa. Yupo ambaye anachaguliwa kwa ajili ya ndoa, iwe kuoa ama kuolewa. Kwa hivyo chaguo lilikuwa, nilihisi tu kwamba ni wakati ambao ni sahihi na ni miongoni mwa matukio ambayo mi binafsi nimeamua kuyafanya kwa ridhaa yangu mwenyewe ili kuingia katika changamoto mpya ya maisha.
Lakini ndoa za Kiislamu kuna ndoa nne. Hii ya kwanza, tusubiri zinakuja zingine.
Tumeambiwa tuoe vinavyotupendeza. Yaani oa yule ambaye anakupendeza kwenye macho yako, na ukiona unavutiwa na mnene ongeza wa pili ikiwa tu una uwezo. Sasa huyu ambaye naye ana sifa zao wote wanne, kwa hiyo sina hakika na hao watatu ambao wanatakiwa kufuata.
Bi Nasra, umefunika kwa maana kwamba wewe peke yako ni wanne kwa Bwana Hasheem Ibwe. Hongera sana. Watu wamekufahamu ukiwa ukitangaza mara nyingi sana. Hebu shika mic hapa alafu ifanye wewe ndio unatambulisha kipindi cha Mshikemshike, na kwenye kipindi hicho kuna habari ya Bwana Hasheem kufunga ndoa. Hebu twende sasa.
Habari za wakati huu, nikitumai mzima buheri wa afya. Karibu sana katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani, na miongoni mwa habari kuu usiku huu ni kufunga ndoa kwa miongoni mwa watangazaji wa kipindi hicho Hasheem Ibwe.
Hasheem amefunga ndoa, lakini jina la Hasheem sio la kwake. Tumekutana na mwenye jina lake ambaye amemrithisha. Sasa atuambie anajisikiaje kijana ambaye kachukua jina lake amefikia hatua hii, na labda atuambie kidogo kuna vitu gani ambavyo anavikumbuka Hasheem wakati akimsumbua wakati akikua tangu apewe jina hili.
Asante sana ndugu mtangazaji wa Azam. Mimi naitwa Hasheem Yusuf Ibwe. Huyu bwana aliyefunga ndoa leo ni babu yangu, jina langu mimi. Tumekuwa tukitaniana, tukizungumza muda mrefu, na aliniambia nao mke wa kwake, na yule mke wangu mimi atakuwa kwetu wote, lakini huyu wako. Nikamwambia haiwezekani, huyu wa kwetu wote. Na mumuulize, kwa sababu nyinyi ni Azam, na mumuulizeni mwenyewe kama ni kweli. Huyu bwana katika utoto wake akinisumbua sumbua sana, anakuja nyumbani kwangu saa 12 asubuhi, babake anamfuata nyuma kwa sababu bado kadogo. Anagonga mlango, anambia nani? Anasema mimi mwenye nyumba. Naambia hakuna kufunguliwa hapa. Sasa mke wangu anamfungulia, anampeleka ndani. Akiingia bwana lazima kaangalie ubwabwa kwanza huyu bwana. Ubwabwa, ubwabwa. Kama hamna ubwabwa, bwana atatoka. Asante sana.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kwa sababu alikuwa anapenda ubwabwa tangu mdogo, Nasra sasa ajiandae kumwandalia ubwabwa Bwana Hasheem.
La, hiyo tena ndio mwisho. Bila ubwabwa halali huyo. Halali huyo bwana. Sijui kama atambadilisha. Lakini kwa sababu ni Mwarabu, inawezekana akabadilisha mambo ya Kiarabu, Arabu akabadilika. Namtakia heri.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.